Ingia 2025 hatukuwa na shule ya sekondari. Kupitia WDC yangu nimehakikisha kwamba ile shule inajengwa. CCM oye! Wakati naingia, mnakumbuka tulipata majanga pale Kowak, tumejenga kivuko kwa ajili ya kutunganisha na kata ya Mirare. CCM oye! Lakini mnakumbuka mara nyingi sana mliniita tukafanya harambee kwa ajili ya nyumba ya walimu, tumejenga nyumba 2 in 1 milioni 102. CCM oye! Lakini pia mlisema Lambo ina shida, tulikuja na mbunge tukaiziba. Bahati mbaya tena imechanika, ni waahidi kwamba ile Lambo lazima sasa tuitengeneze. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ni mgeni wa siasa hizi sana. Napenda siasa ambazo zinaleta matokeo chanya kwa watu, na ndiyo maana kwenye WDC yangu nimepambana sana, haya hapo yameonekana. Niwahakikishie, wakati naingia nilikuwa na wakati mgumu kidogo kwa sababu ya tofauti zetu za hapa na pale, lakini nilijua namna ya kucheza nazo, ndio maana tuliona matokeo. Kata yetu leo tuna watendaji katika vijiji vyote. Wakati mimi naingia, kuna baadhi ya vijiji havikuwa na mtendaji muda mrefu, mfano Nyasoko kwa miaka mingi sana, lakini nilipoingia juzi, sasa hivi wamekamilika, kwa hakuna kisingizio kwamba hatuna mtendaji, lakini pia tuna mtendaji wa kata. Kwa hiyo niwahakikishie wana Kowak, mkinipa ridhaa tena kwa mara nyingine, ile sekondari tunaifungua mapema sana, iwe kwamba hata kabla tujapiga kura, kwa sababu mwezi wa 9 ninajua watoto wetu watakiwa ingie pale. Nitafanya kila kinachowezekana isiwe ni story tena, Kowak iwe na sekondari. CCM oyee! Najua ile barabara ina changamoto muda mrefu, na kwa sababu ile barabara sio tu kwa ajili ya Kowak peke yake, kwa sababu pale kuna hospitali ile ya Mission. Nitahakikisha ile barabara haraka iwezekanavyo, kwa sababu hata katibu wa CCM wilaya aliahidi kwamba tumpe ushirikiano ili ile barabara itengenezwe, tuondoe ile hadhi iliyopo pale, na wahakikisheni tutafanya hivyo. Najua kwenye primary zetu bado kuna mapungufu mengi, mfano pale Sai kuna mwalimu amestaafu, wamebaki takriban kama wanne hivi. Kuna taratibu zinaendelea, niwahakikishie kwamba walimu wataletwa, kwa sababu mkurugenzi tumezungumza naye na hata afisa elimu tumeongea naye hata juzi, ametuhakikishia kwamba watoto wetu wataendelea kusoma. CCM oyee! Ndugu zangu, namaliza Kowak. Kowak haina zahanati, tunao tu ile hospitali ya Mission, ni nzuri inatusaidia, lakini bado gharama zake si rafiki kwetu. Kwa hiyo niwahakikishieni, piga ua garagaza, iwe mchana ama usiku, iwe mvua au jua, lazima tujenge zahanati Kowak. CCM oyee! Naenda upande wa Umuga. Umuga mimi nilipoingia nilikuta changamoto nyingi sana, lakini kati ya mambo ambayo tumetekeleza pale, uchakavu wa miundombinu ya ile shule ni kubwa sana, hata sasa bado ina hali mbaya sana, lakini halmashauri yetu kupitia yale mapato ya ndani tulipeleka milioni 12,500,000 tulimaliza ile darasa la uwamo. Lakini niwahakikishieni kwamba kipindi hiki kinachoenda, macho yote nitaelekeza pale kuhakikisha ile shule tunaitendea haki. CCM oyee! Mimi nimeingia Umuga haina mtandao wa maji na nyinyi mnajua, lakini wakati huu juzi namaliza, tumepeleka DP pale Ugongo nzuri kabisa, na wanaogongo ni mashahidi. Tumetoa maji kutoka kwenye junction ile ya Nyasoko kupeleka Umuga ili ndugu zetu nao wapate maji safi na salama. Lakini mimi bado sijaridhika kwa sababu mpango uliokuwepo pale Umuga ilikuwa ni kuleta mtandao kama ile ya Kowak na ile ya Nyasoko. Na mwenyekiti kama yuko hapa ni shahidi. Mkutano ambao tulifanya na DC pamoja na meneja wa RUWASA anakumbuka makubaliano yetu kwamba kile kisima chetu bado tunakitaka ili jenge kwa ajili ya mtandao wa Umuga. Na wahakikishieni ile fedha iliyoleta kwa ajili ya ule mtandao nitahakikisha kwa namna yote ile, hata kama itanibidi kufika kwa waziri bado nitadai kile kisima kwa sababu sijakiona. Kwa ndugu zangu, niwaondoe hofu. Uzuri wangu mimi huwa nyeupe ni nyeupe tu na nyeusi na baki nyeusi. Huwa nina misimamo yangu hiyo, wala sipati shida hata nikibaki peke yangu. Kwa hiyo ninajua hilo ni shida. Ndugu zangu wana Umuga pamoja na NYATHOROGO, wakati naingia Umuga hatukuwa hata na zahanati. Ile zahanati pale Wamocha tumeshirikiana sana na wananchi wale walioko katika kitongoji cha Wamocha pamoja na wale wa Mawego na hata hiyo Muga yote walishiriki sana kwa asilimia kubwa. Tumejenga boma.
Tumepaua sasa hivi, na mimi kama diwani wao niliwashika mkono, nilitoa 850,000 tukapaua lile jengo. Sasa niwahakikishie kwamba mtakaponipa ridhaa na mniombee uzima, nitahakikisha ile zahanati inafanya kazi. CCM oyee! Ile sio story tena, kwa sababu hatua tuliofikia tumebaki kidogo. Mimi ni mwanachama wa jumuiya ya Kowak Maendeleo pamoja na Kowak General. Tumepeleka simenti pale ili wafanye finishing, lakini mnakumbuka nilikuja na timu ya DMO, alikuja pamoja na timu yake na engineer. Kilichobaki tu ni kufanya ile renovation kidogo ili tuweze kufungua ile zahanati, waje waikague ili waweze kuifungua, lakini pia waweze kuiletea fungu. Sasa hivi bado ni nguvu ya wananchi, lakini walisema tukifika hatua fulani watahakikisha kwamba serikali nao wanaleta nguvu yao tuweze kuimaliza. CCM oyee! Mnakumbuka wakati naingia kule Ahero kulikuwa na changamoto kubwa sana ya shule, kwa sababu wale watoto wanaotoka kwenye kitongoji cha Mawego na Wamocha wanasoma nje ya kata Nyathorogo. Wale walioko Mawego wengi wanaenda Nyasoro, lakini wale walioko pale Ahero wanaenda kule Somba Nyasoko. Juzi kati hapa tulipata msiba, kuna mtoto aligongwa na gari akiwa anavuka kwenda upande wa pili. Kiukweli nashukuru Mungu, siku ile tukio lile linafanyika ilinikuta kwenye baraza la madiwani. Nikapigiwa simu na mama mmoja, nikasikia watu wanalia, ikabidi nitoke nje. Nilipotoka akanieleza, diwani, tumefiwa na mtoto amegongwa, alikuwa anaenda shuleni. Nilishindwa kuendelea na kile kikao, nikamwomba mwenyekiti, nikamwambia na mkurugenzi, wakaniruhusu kuondoka pale, lakini niliwaomba kwamba wafike pale siku ile ya kuzika. Kweli walikuja, afisa elimu pamoja na timu yake, waliona ile hadha na hatua tuliofikia. Juzi tunapoondoka tulipata milioni 37 kwa ajili ya kumalizia ile jengo la shule shikizi ya Ahero. Kwa hiyo niwahakikishieni tunaenda kuandika historia ya kijiji cha Omuga kuwa na shule mbili za primary, lakini lengo letu kubwa kwamba wale watoto walioko Wamocha na Mawego warudi wasome ndani ya kata Nyathorogo ili waweze kusoma sekondari ndani ya kata yetu. Hata kama tutagawa wanafunzi hao wengine kwenda Kowak na wengine kubaki Nyasoko, basi baki imebalance vizuri, kwa sababu tunao watoto wengi, shida tu kwamba wanasoma nje. Kwa hiyo ndugu zangu wana Omuga, mimi niwahakikishieni kwamba hilo limeisha kwa sababu fedha zipo na nitahakikisha Januari ile shule inaanza kufanya kazi. Upande wa Nyasoko, ndugu zangu, mnajua tulikuwa na hadha hii barabara kwenda Komaswa, wakati mimi ninaingia hiyo barabara haikwepo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitupa fedha milioni 127 zilizofungua hii barabara. Lakini kama haitoshi, mnajua tulikuwa na hadha pale kwenye mto Nyathorogo. Lile daraja ilikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu junction yetu ambayo ni rafiki kwenda kwenye barabara ya lami ni barabara inayoenda Komaswa. Kwa hiyo hata mtu wa Kowaki, mtu wa Omuga akitaka kwenda kwenye barabara ya lami, hii njia ni fupi. Leo tunapozungumza hapa tayari mafundi wako site na ile daraja inatengenezwa kwa thamani ya bilioni 1.5. Na juzi mliona mkuu wa mkoa alikuja pale, kwa sababu ule mradi inasimamiwa chini ya mkuu wa mkoa, alikuja kuona nini kinachoendelea kwa sababu imefadhiliwa na World Bank. Kwa hiyo ndio maana kazi inaenda pale ni kubwa. Kama kuna mtu hajafika pale aenda jionee. Ile ni barabara ya kupita magari makubwa, lakini sisi tumepata bahati ya pekee kupata bilioni 1, sio kitu kidogo. Lazima tushukuru Mungu na tutambue kwamba Chama cha Mapinduzi inathamini watu wake. Ndugu zangu wana Kowak, mnakumbuka pale zahanati yetu ambayo ndio ilikuwa inasaidia kata nzima. Wapo wengi wanatoka Omuga, watoka Kowak wanaenda Nyasoko. Ilikuwa na hali mbaya, uchakavu mkubwa sana. Lakini mimi nilipoingia tulipokea milioni 59, walifanya ukarabati katika ile jengo la mama kupumzikia na kutengeneza incinerator na sehemu zingine kwa ajili ya kupanua huduma ili angalau kama mtu anataka kwenda kupata huduma pale iweze kuwa salama. Lakini leo tunapambana kujenga jengo la nyumba ya mama, baba na mtoto ambao ninawahakikishieni nalo litaisha kwa sababu tumefikia kwenye hatua ya lenta. Wananchi wa Nyasoko walijitolea sana kwa nguvu zao, wameijenga mpaka hatua ile waliofikia. Bado hatujapata chochote kutoka serikalini, lakini niwahakikishieni kwamba Mungu akipenda hilo nalo tutaendelea kuishughulikia. Ndugu zangu, swala la maji ni changamoto kwenye sehemu zote tatu. Tunao mradi ule mkubwa inayotoka Ziwa Victoria kwenda Tarime. Ule mradi ina mambo mengi, lakini bado niwahakikishieni kwamba kama ile sera ya yale maji inavyozungumza kwamba zile kata ambazo zinagusa kilomita 14 kwenye bomba kubwa, yani ile pipeline inayoenda Nyamongo, Lazima kata Nyathorogo tutanufaika na yale maji, na ni swala la muda tu, wanaendelea kutengeneza zile mitambo yao kule juu kwenye mlima. Kwa hiyo niwahakikishieni kabisa ndugu zangu, ninayo mengi ya kusema, lakini najua watu wamechoka. Niseme tu yafuatayo. Wale ndugu zangu ambao tumejaribu kupambana katika nafasi hii, ninawashukuru kwa sababu wana haki. Hii nafasi nyinyi ndio mnaitoa, sio nafasi yangu. Na hata wakati mimi ninakuja sikuamini kama nitashinda, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa anajua ni nani atashinda, si ndio ndugu zangu? Kwa wale ndugu zangu ambao tulishindana nao, mimi ninawashukuru, lakini niwaombe kwamba tuifanyie kazi Chama cha Mapinduzi. Niwaombe kama hawapo hapa, nishukuru Kobeto, niombe tushirikiane, niombe tuwe wamoja. Bahati nzuri wote nina mahusiano nao mazuri, nadhani tu muda wao haijakaa vizuri. Huenda siku nyingine watakuwepo hapa, lakini sidhani kama kuna mtu yoyote nina shida naye. Jambo ambalo pia ninajishukuru mimi mwenyewe, wale watangulizi wangu mimi ninawaheshimu sana. Wale watangulizi wangu wote ninawaheshimu sana sana. Katika maisha yangu yote ya miaka 5 sijawahi kumnyoshea kidole, sijawahi kumjibu vibaya hata mmoja, wala sihitaji kufanya ligi nao kwa sababu ni wakubwa kwangu. Niwaombe sana, niwaombe sana. Raymond yuko pale, kaka yangu amewahi kuwa diwani wa kata Nyathorogo, wanipe ushirikiano. Debedebe ni rafiki yangu sana, anipe ushirikiano. Mzee Arika ni mzee wangu, niendelee kumuomba nipe ushirikiano. Hizi nafasi Mungu ndo anazitoa na ni vijiti vya kupokezana. Jerry ni rafiki yangu mkubwa sana, ananipigia simu na tunashauriana mambo mengi sana. Yaani ukikutana mimi na Jerry tunacheka, tunanunuliana vitu, tunakula, wala hakuna shida. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mimi napenda kuona Nyathorogo ikiwa na ushirikiano wa umoja na mshikamano. Sipendi kuona tumegawanyika gawanyika. Mimi nimemaliza miaka 5 sina watu wangu. Hivi kuna watu wa Godi kweli? Sina. Mimi sina watu wangu. Watu wangu ni nyinyi wana Nyathorogo. Na ninawashukuru mno wana Kowak, wana Umuga, wana Nyasoko. Mmenipa imani ambayo haijawahi kutokea katika kipindi kirefu. Imani kubwa sana. Ninawahakikishieni, kama mlivyoniamini, mlivyonipa imani yenu, kama kuna sehemu nilienda tofauti mnisamee sana. Lakini kama kuna sehemu kuna nafasi unaweza ukanishauri, pata nafasi unishauri. Kama kuna sehemu unaona sijatenda sawa, nisaidie niweze kutenda sawa. Mimi nawapenda sana viongozi wangu wa chama, kuanzia kwenye kata mpaka kwenye matawi. Kama isingekuwa nyinyi, mimi nisingekuwa salama. Namaliza mimi, ofisi yetu iko salama ya Chama cha Mapinduzi kata ya Nyathorogo. Hatuna mvurugano, tunazungumza lugha moja. Lakini hata leo tunapozungumza tuna ofisi yetu hii hapa, japo bado haijaisha, lakini kwenye kata zote tembea. Mimi nimetembea kwenye hii jimbo. Sehemu pekee ambayo nimeona ofisi ni pale Korio, lakini pia Goribe ndio nimeona ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini zingine zilizobaki zinaenda kwenye ukumbi wa mpira, ndio wanafanyia mikutano yao. Kwa hiyo kata Nyathorogo mmetisha, tuna ofisi nzuri na tuna mshikamano na tuna msimamo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Jambo moja ambalo niwaombe ndugu zangu wana CCM nikiwa namalizia, najua kuna tofauti za hapa na pale, hasa kijiji chetu cha Kowak. Yale machangamoto madogo madogo, niwaombe wale wazee wa Kowak pamoja na viongozi wangu wa chama tupate sasa muda, twendeni tukakae tuzungumze. Kama kuna sehemu kuna shida, tuone namna gani ya kushauriana ili tumalize hizi tofauti. Hakuna jambo jema, sisi ni ndugu wa damu kabisa, tunatofautiana tu hizi koo zetu, lakini ile chain kubwa ya Kowak, sisi ni wana Kowak moja. Kwa hiyo niwaombe sana, kama kuna sehemu bado kuna room ya kuzungumza, ili tulete kata yetu iwe kata yenye upendo na hata Mungu afungue baraka zake kwa ajili ya maendeleo hizo ambazo tunazitaka. Ninaombeni sana mzidi kuniombea. Kazi hii ni ngumu sana, ina majaribu mengi sana, na hayo majaribu nimeyagusagusa. Kama ningeyapenda hata mengine msingeyaona, na si vizuri niyazungumze hadharani. Ndio maana mimi nawashukuru kwa sababu mmenilipa kile nilichokuwa ninakistahili. Si kwamba mimi ni mkamilifu sana au mimi nilikuwa bora sana. Wale wenzangu waliobaki wapo wengi ambao walikuwa bora zaidi yangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mmenipa nafasi nyingine. Na wahakikishieni tunaenda kushinda kwa kishindo, wala sina mashaka. Kama CCM ndio hii, sisi mambo yetu tunazungumza hadharani mchana kweupe, si tuko hapa.
Wala hatufichi mgombea wetu. Kwa hiyo kama wanamgombea huko, sisi tunamkaribisha kwenye ground. Tuko tayari kupambana naye na ninawahakikisheni Chama cha Mapinduzi naenda kupata ushindi. CCM oyee! Mimi sina makuu, ninawapenda watu wote sana na sipendi kumvunjia mtu heshima. Wapo wanaonichukia ambao hawapo hapa, hawapo kabisa hapa, lakini ukitafuta anamchukia Godi kwa sababu gani, hana sababu. Kuna mmoja ametaka kutugonga na gari pale wakati tunaenda na msafara, Baraka Obaso alitaka kutugonga pale. Kama anasema uongo, ulikuwa kwenye msafara, uongo kweli?
Kweli.
Eti anajifanya ana hasira sana, kwa nini Godi ameshinda? Eh? Jamani, au nasema uongo?
Kweli.
Mimi sina tatizo naye, sina tatizo naye na siogopi na sina tatizo kabisa. Uzuri wangu mimi huwa hata mtu akiwa kama mlima, akiwa anivunjia heshima, kiukweli huwa sipati shida sana, lakini hiyo ni jambo la kawaida. Hiyo ni jambo la kawaida na hamna tatizo. Mimi naamini Mungu yupo, na kwa sababu hii nafasi sijainyakua nikakimbia nayo, nyinyi ndio mmenipa. Sina mashaka na hili, nitasimama kwa niaba yenu na nitatenda kwa ajili yenu. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nimehemewa kusema, naweza nikasema mpaka jioni, lakini najua mama zangu wamechoka, wana njaa, lakini wameambatana na mimi kuja kunisindikiza kwenda kuchukua fomu. Ninawashukuru sana wazee wangu wa Kowak na Umuga, mmeambatana na mimi kunipeleka kuchukua. Hii ni baraka, ni baraka ya pekee sana. Kama unaenda kuchukua fomu, unaenda na wanachama katika pande zote tatu, si ni baraka za pekee? Huu ni ushindi tayari. Huu ni nini? Ushindi. Pale kwenye mchuano wetu ambao tulikuwa tunatafuta mgombea, tulikuwa na wagombea bora na ndio mchuano ulikuwa mkali. Hivi ukipita kwenye ule moto, kwa nini usijue kwamba kwani hao watu wamenipa heshima? Ukipita kwenye moto, si ndio unakuwa imara? Niko imara kwa ajili yenu. CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, mimi niwashukuruni sana. Ninajua tunaenda kuanza kampeni siku sio nyingi na ratiba itatoka. Baada ya ratiba kutoka, kwa sababu tutasubiri kwanza rais atafanya uzinduzi, lakini pia wabunge watafanya uzinduzi, then na sisi tutangaza lini tutafanya uzinduzi ili tuanze kufanya rali zenu. Niwaombe viongozi wangu katika maeneo yote mlipo ushirikiano. Kama kuna jambo nipeni taarifa mapema, tuone namna ya kuifanya ili kampeni zetu endelee kuwa na shamra shamra nyingi na kubwa za kuvutia watu ili tuendelee kuitetea Chama cha Mapinduzi. Mara baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuruni sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amina.
Nilikuwa nasema hivi, nina ushauri kidogo. Kuna soko ya nanili hapa, wilaya na kata, ila hatuna choo hata sehemu ya kutupia taka.
Niambie.
Huo ndio ushauri wangu kwako. Kwa hiyo ndio kutoa direct. Kwa kama unaweza
Ndio.
ukaiweka kama umeipokea na inaweza kusaidia
Nakupata
Station zinagongana.
basi kama nimepokea ushauri kutoka kwa vijana
Sasa hii
TBC na
kwamba kuna nani ya
hii hapa ni
Radio Free.
soko yetu lakini haina choo na sisi tuko tayari
hii hapa. Hii hapa ni Nyakwarorofu.
Nyakwarorofu FM.
Yes.
Sawa.
Katibu anakuita.
Asante.
Ndio.
Amen.